مواقفا ومثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قالا، كانوا هنا يسقون غيم حياتنا، فمضوا وفينا ذكرهم يتعالى. رحلوا وألقوا في الضمير سؤالا، هل مثلهم نجم سما وتلالا.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ahibati fillah, tukiwa tunaendelea na kipindi chetu cha Kiigizo Chema kwa Vijana, tukiwa tunaangazia baadhi ya masahaba ambao kwamba waliishi na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wakiwa katika umri mdogo. Sahaba ambaye kwamba ameishi na Mtume akiwa na miaka 10, 15, 18, 20, 25, ambaye kwamba mimi na wewe katika vijana leo tutaweza kufahamu sahaba huyu ameishi vipi na Mtume na akaihudumikia vipi dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ili mimi na wewe kijana mwenzangu tuweze kupata kiigizo chema kutoka kwao, tuweze kuwaiga katika mwenendo wao. Sahaba tuliokuwa naye katika kipindi chetu cha leo si mwingine ni Al-Bara ibn Azib radhiyallahu anhu wa arda. Al-Bara ibn Azib ni sahaba mtukufu ambaye kwamba babake ni sahaba na mamake ni sahaba. Babake Azib ibn al-Harith ibn Adi ibn al-Aus al-Ansari, huyu ni katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallama, na mwanawe ni sahaba ambaye kwamba ndio kipindi chetu cha leo tunamzungumzia. Sayyidina Al-Bara ibn Azib alisilimu akiwa bado ni mdogo. Alizaliwa kabla ya Mtume kugura kwa miaka 10, yani Mtume alipoingia Madina alikuwa na miaka 10. Al-Bara ibn Azib alisilimu akiwa ni mdogo, akawa ni mwenye kutaka kama wengine katika masahaba tuliowazungumzia walitaka kushiriki katika vita vya Badr. Yani vita vya Badr, yeye ako na miaka 11, 12, ana hamu ya kushiriki ndani yake na ni kijana mdogo. Mimi na wewe tulipokuwa na miaka 11 tulikuwa tucheza boli ama tulikuwa tucheza gololi. As-sahabi Al-Bara ibn Azib alipokwenda kutaka kushiriki katika vita vya Badr, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwangalia akamsikitikia, kama vile masahaba wadogo wote waliregeshwa. Asema yeye mwenyewe Saidina Al-Bara ibn Azib asema, tulikuwa mimi na Saidina Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab tulikuwa ni marika na tukaregeshwa pamoja katika vita vya Badr. Sahaba kama huyu alisifika kwamba ni katika masahaba mashujaa, katika masahaba waliokuwa wakipenda kupigana jihad, katika masahaba ambao kwamba walikuwa wakijitolea katika vita. Alikuwa haogopi, la yakhaf. Sahabi jalil kama huyu alishiriki katika vita vya Khandaq. Atueleza mwenyewe kwamba ameshiriki pamoja na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama 15 ghazwa, vita 15 ambavyo kwamba Mtume mwenyewe alishiriki. Sahabi jalil kama huyu hakuwa kando, hakuwa mbali, bali alishiriki na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yote si kwa ajili ya nafsi, bali ni kwa ajili ya kujitolea kwa ajili ya hii dini. Mimi na wewe miaka 15, miaka 20 tumejitolea kiwango gani katika dini? Kujitolea katika dini kuko sampuli nyingi. Kujitolea kutumikia da'wa, kujitolea kusoma. Kule kusoma ikiwa tusoma kwa ajili ya kwamba kuitetea hii dini, huko ni kujitolea. Unasoma kama unasoma masomo ya dini, unajitolea. Unasoma kama unasoma masomo ya dunia, unayasoma kwa ajili ya kuitumikia dini, utakuwa unajitolea katika dini yako. Yani daiman, kila saa, sisi kama vijana, liwe katika mindset yetu, iwe katika fikra zetu, iwe katika akili zetu, kwamba chochote tunachokifanya tukifanya ili tuitumikie dini, tukifanya ili tuinusuru dini, hata kama kitu hicho kitakuwa ni cha dunia, kitakuwa kinahudumikia dini na tunapata ujira na thawabu kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Katika mambo ya dunia ambayo kwamba saa hii yanatumika ni hizi kamera ambazo kwamba tunazitumia, kama hao ambao kwamba wanasoma masomo ya kujifunza kutumia media na makamera kama haya, ikiwa anayesoma anasoma kwa ajili ya kuitumikia dini, kwa ajili ya kueneza dini, atakuwa anaitumikia dini katika sekta yake.
Na mimi na wewe tofaa tuangalie tuko upande gani na tunaweza kuitumikia dini upande gani na namna gani. Sayyidina Al-Bara ibn Azib ameshiriki katika vita alivyoshiriki ni vita vya Khandaq, ambao kwamba vilitokea mwaka wa 5 katika Hijra. Yani yeye alikuwa na miaka 15 wakati huo anashiriki katika vita vya Khandaq pamoja na wale masahaba wadogo walioshiriki katika vita kama hivi kama kina Abdullah ibn Umar na wengineo. Sayyidina Al-Bara ibn Azib alishiriki katika vita vya Fath Tustar katika Maarakat al-Jamal akiwa katika safu ya Sayyidina Ali radhiyallahu anhu arda. Alikuwa atambulika ni katika walomnusuru Sayyidina Ali katika vita vyake. Na huyu sahaba wetu alikuwa ndio kiongozi wa vita vya Ar-Ray ambao kama vilikuwa vimepiganwa katika upande wa Kazakhstan huko miji ya Uzbekistan, Arabistan, ambao kwamba ni pande za Iraq na Mawara an-Nahr. Yeye ndo alikuwa ndio kiongozi wa jeshi kama hilo na ndo alipata ushindi katika vita kama hivyo. Sayyidina Al-Bara ibn Azib radhiyallahu anhu wa arda, kando na kushughulika kwake na vita, kando na kushughulika kwake na jihad, akitambulika katika masahaba wenye kupigana jihad kwa wingi katika vita vya Maarakati al-Yamama, aliingia akavuka hisn. Hisn ni ile kuta ambazo kwamba zina kinga ile qal'a palace iliko ndani. Hisn, katika hisni ya Musailama al-Kadhab katika vita vya al-Yamama, sahabi kama huyu alijitoa muhanga, akawa ni mwenye katika waloruka kuingia ndani kujitolea ili kufungua mlango ili Waislamu waingie wapate ushindi. Sahabi kama huyu anatambulika kwamba aliwahi kusimama na kupigana na watumia katika vita na wote akawashinda. Sahabi kama huyu alikuwa anatambulika kama kujitolea katika jihad, katika mashujaa, katika masahaba ridwanullahi alayhim ajma'in. Yote tisa, hakubaki katika upande wa jihad peke yake, na kadhalika alikuwa ni katika masahaba waliolazimiana na Mtume na kusoma kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hawa wote masahaba tunaowataja ni wadogo, walilelewa katika madrasa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika madrasa ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sahabi jalil kama huwa alikaa na Mtume, akalazimiana na Mtume, akachukua elimu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Katika ahadith alizopokea ndio ujue vipi Mtume alikuwa akidili na vijana, vipi Mtume alikuwa akiwatreat vijana, vipi akiwafunza vijana. Alikuwa na skills nyingi za kuwafundisha vijana tofauti tofauti. Kila sahaba utaona amemtumia njia tofauti na mwingine, kujua kwamba wanafunzi wanatofautiana katika kupokea elimu. Kila kijana anataka attention tofauti, kila kijana anataka njia tofauti, kila kijana anahitaji skills tofauti. Sayyidina Al-Bara ibn Azib katika hadithi aliyofundishwa na Mtume na kuelewa nazo, asema nilikuwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaniambia, ya Azib, ya Bara, idha ataita madja'aka, ukiwa utakuja kwenye godoro lako ama sehemu unalala kitanda chako, fatawadda, yani ikiwa utaka kwenda kulala, fatawadda wudu'aka lis-salah, tawadhi kana kwamba unatawadhi kwenda kuswali, thumma taji' ala shiqqika al-ayman. Haya ni mafundisho ya Mtume kwa kijana mdogo ambaye kwamba mimi na wewe katika vijana tunayahitaji mafundisho kama haya, ndio tuwe katika himaya, ndio tuwe katika taa, hata kama tuko katika usingizi. Dini yetu hii haikuacha sekta yoyote isipokuwa imetupatia mafundisho yake. Hata adabu za chooni tumefundishwa, adabu za kulala tumefundishwa, adabu za kutoka nyumbani tumefundishwa. Yote hii ni kuonesha kwamba hii dini ni shumuli, ni dini yenye kukusanya kila nyanja na kila sekta, haikutuachia chochote. Sayyidina Rasulullah amwambie ukiwa kuja kulala na wataka kwenda kulala, anambia kwanza katawadhi kana kwamba waenda kutawadhi kuswali. Ukisha tawadhi, lala ukiwa unaegemea upande wa kulia. Sisi tufanye haya mambo kwamba ni sunna kutoka kwa Mtume, sio tutaki kusoma kwamba ina faida kisayansi ndio tuyafanye. La, pamoja na kwamba sasa imegunduliwa kwamba mtu akilala upande wa kulia ina faida yake ki science. Kando na yote ni kwamba mtu akilala upande wa kulia na akanuia kuamka kuswali kama ni alfajiri, kama ni qiyamul layl, ni rahisi kuamka. Haya yote yanajulikana baada ya khibra, lakini sisi yote hayatuhusu. Yanatuhusu kwamba Mtume amemfundisha kijana hivi na sisi tunataka tuchukue mafunzo hayo kama vijana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anambia lala ukiwa ulala upande wa kulia. Na hii wale jamaa wakiwa wataka kukujua kukufanyia mitani kwamba wewe hujalala vizuri, akwambia uko umelala kwa upande wa kushoto.
Yani ukiwa umeamka huna hasira, huna raha, utakuwa wewe umelala upande wa kushoto. Hii yote ni katika tamaduni zetu, kuonesha vipi tamaduni zetu zinaungana na zinachukuana na mafundisho ya Kiislamu ambayo kwamba tumekuzwa nayo. Sayyidina Rasulullah amwambia lala upande wako wa kulia, kisha tamka maneno ambayo kwamba nakufundisha. Maneno kama haya tutakikana tuyatamke tukiwa tunalala. Mtume anamwambia tamka maneno haya, ambaye sema Allahumma aslamtu nafsi wa fawwadtu amri, Allahumma aslamtu nafsi ilaik wa fawwadtu amri ilaik wa alja'tu dhahri ilaik rahbatan wa raghbatan ilaik la malja'a wa la manja'a minka illa ilaik amantu bikitabika alladhi anzalt wa binabiyyika alladhi arsalt fa in mutta mitta ala alfitra. Sayyidina Rasulullah amweleza, amwambia sema Allahumma aslamtu nafsi ilaik, ewe Mola nimesalimisha nafsi yangu kwako. Yani hii nafsi yangu ni yako wewe ya Rab, itunge wewe, ihifadhi wewe, ichunze wewe, iangalie utaipeleka vipi ya Rab. Allahumma aslamtu nafsi ilaik wa alja'tu wa fawwadtu amri ilaik, na nimetegemeza mambo yangu ama jambo langu kwako wewe. Umelala uko na stress, uko na mambo, uko na plans kesho unataka kufanya, unashindwa will you make it or not, haujui yatakuwa hayatakuwa. Mwambie Mungu, nimekuwakilisha wewe mambo haya, nimekutegemezea wewe mambo haya, angalia utayapanga vipi. Mambo mengine unajua katika moja katika salaf salih asema nimemtambua Mungu kwa kunaqdhi al-azaim, araftu rabbi binaqdi al-azaim, nimemtambua Mungu uungu wake na ukubwa wake kwa kuvunjwa zile azaim. Bi maana kwamba mambo yangu nikiyapanga kesho nataka kufanya hivi kisha nishindwe kufanya, natambua kwamba kuna Mungu. Yani kuja jambo litatoa plani yangu yote, kuja jambo litaharibu plani yangu yote, nikajua kwamba hii dunia si mipango yangu mimi. Hata nikapanga plan A, plan B, plan C, yote Mola kama hajataka yawe, yatakuwa ni yenye kuharibika na kuangamia na yasifanyike. Ndio maana Mtume anatufundisha, anasema Allahumma aslamtu nafsi ilaik, e Mola nimesalimisha nafsi yangu kwako wewe, wafawwadtu amri ilaik, na nimetekeleza na nimetegemeza na nimewakilisha jambo langu kwako wewe, wa alja'tu dhahri ilaik, na nimeegemeza mgongo wangu kwako wewe, yani nakutegemea wewe ya Rabb. Kama kuna yote atakakuni, manake mtu akimwambia mwenzake ana dhahiruka, manake ana nasiruka, mimi ndo mgongo wako, mimi niko nyuma yako, bi maana mimi ndo nitakutetea ukipatwa na shida yoyote. Sasa hii umwambia Mungu nimetegemeza mgongo wangu kwako, yani nimekuachia mgongo wangu wewe, wewe ndo unichunge ya Rabb. Kwa sababu mwanadamu haoni nyuma yake, anahitaji protection, anahitaji mtu amlinde nyuma yake. Kama vile katika majumba yetu tunaweka masolja kwa sababu hatuko, hatuoni, na kadhalika nyuma yetu hatuoni. Yani ya Rab, mambo ambayo kwamba ni yenye shida na mimi, mambo ambayo kwamba ni yenye kuniangamiza mimi, na kuachia wewe na kutegemezea wewe, unisulihishie, uniepushe na kila shida. Wa alja'tu dhahri ilaik rahbatan wa raghbatan ilaik, yote haya anafanya kwa kukuogopa na kukutaka wewe ya Rab. Naogopa adhabu yako na nataka rahma yako. La maljaa wala manjaa minka illa ilaik, hakuna sehemu tutakayokimbia, hakuna sehemu tutakayojitegemeza, hakuna sehemu tutakayorudi isipokuwa kwako wewe ya Rab. Tukifanya madhambi, tukianguka, tukiteguka, hatuna mwingine isipokuwa ni wewe ya Rab, tutakuja kwako tu. Alafu anamaliza anasema, sema amantu bikitabika alladhi anzalt, nimeamini, nimekiamini kitabu chako ulichokiteremsha, wa binabiyika alladhi arsalt, na mtume wako uliyomtuma au uliyomtumiliza. Ukisema dua kama hii unakuwa unajiweka kwenye himaya, kwenye kinga. Kabla hujalala unamsalimishia Mungu mambo yako ya kesho, unasalimisha nafsi yako kwake yeye. Yote hii ni katika dua ama mafundisho ambayo kwamba kijana kama mimi kama wewe tunahitaji, kama vile kijana huyu amefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia, ukifariki hali yako ukiwa umetamka maneno kama haya, utakuwa umefariki ala alfitra, yani umefariki katika Uislamu, umefariki katika protection, umefariki katika dini ya sawa, umefariki kwamba wewe unapelekwa peponi, umefariki kwamba wewe unaepushwa na motoni. Dua ndogo, dua simple, Mafunzo madogo tunahitaji tuyatekeleze ndio tudhamini pepo yetu kesho akhira. Akawa Saidina Al-Bara ibn Azib tunamzungumzia, asema nikawa nitaka kukariri yale maneno kama vile Mtume amenifundisha, nikaanza kuyakariri ili Mtume sallallahu alaihi wasallam anisikize. Angalia vipi Mtume anawafunza masahaba na vipi masahaba hawa wadogo dogo walikuwa na hamu ya kusoma. Mimi nikishaisoma hii dua, je, wewe umesoma baada yangu ukataka kuhifadhi? Huyu ndio Al-Bara ibn Azib, kijana mwenzangu na mwenzako, anataka kuyasoma baada ya Mtume. Anaanza kusoma, sema nikaisoma dua yote Allahumma aslamtu mpaka mwisho, nikafika nikasema wa birasulika alladhi arsalt. Mtume akaniambia la. Angalia Mtume anavyomfundisha, anamwambia la, sijasema wa birasulika alladhi arsalt, nimesema wa binabiyika alladhi arsalt. Na hapa ndipo tunaona umuhimu wa alfadh, zile kalimat, maneno, words alotumia Mtume katika dua zake zina meaning, deep meaning, ambapo kwa Mtume amemaanisha sisi tutakana tusome vile alivyotufundisha, tusiongoze, tusibadilishe tukaika maneno yetu na Kiarabu chetu kingi kando na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dua zinazotangulizwa kwanza ni dua alizotamka Mtume kwa namna ile ile alizotamka, na kadhalika dua zilizokuja katika Qur'an. Kwa hivyo sahabi kama huyu, kijana mdogo kama huyu aloleleka katika madrasa ya Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallama, amepokea mengi. Kando na kwamba amejitolea katika upande wa jihad, tumesema amejitolea katika kusoma, kujienua kielimu na kujiendeleza katika mafunzo aliyopata kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallama. Asema kwamba siku moja kwanza yeye mwenyewe alikuwa anaitekeleza ile elimu na anasomesha generation inayofuatia. Saidina Al-Bara ibn Azib siku alikutana na mmoja katika tabi'in ambao kwamba ni katika wanafunzi wake, anatambulika kwa jina la Abu Daud. Asema nikamshika mkono, nikamkamata mkono, nikamwamkua kwa mkono. Nikamuuliza, akasema nikamuuliza, atadri lima fa'alt? Wajua kwa nini nimefanya? Ama je, kwa nini huniulizi kwa nini nimefanya? Amwambia sijui, lakini najua hujafanya isipokuwa kwa ajili ya kheri. Saidina Al-Bara ibn Azib akamwambia, mimi nilipatikana na situation kama hii. Hii yaitwa kufundisha kwa action, kufundisha kwa vitendo, na hii ndivyo Mtume alikuwa akifanya. Asema Al-Bara ibn Azib, mimi nimemshika yule kijana tabi'i mkono, nikamwamkua, kisha nikamuuliza, wajua kwa nini nimefanya? Yule tabi'i akamwambia Al-Bara ibn Azib, la, lakini najua hujafanya isipokuwa kwa ajili ya khairi. Asema Saidina Al-Bara ibn Azib, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kunishika na mimi mkono, akaniamkua kwa mkono, nikamwambia ya Rasulullah, mimi natambua kwamba hizi ni tabia za Waajemi, sio tabia zetu sisi, sio katika desturi zetu sisi kuamkuana kushikana mkono. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia sisi ndio tuna haki zaidi kuliko wao. Alafu Mtume akamwambia innal muslima idha laqiya akhahu. Mafundisho mimi kijana na wewe kijana wayahitaji wallahi, kwa sababu sasa tumetosheka kusalimiana kwa social media tu peke yake, bila ya kupigiana, bila ya kusalimiana, kutafutana, kushikana mkono. Na sasa tuna mtihani wa corona kutoshikana mkono. Tutambua kwamba ni thawabu kadhaa zinatupita sisi. Lakini kama mtu alikuwa akifanya kazi, alikuwa ni ada yake kufanya kitu kabla ya maradhi haya, basi ujira wake unaendelea vile vile. Kama alikuwa ada yako kusali tarawih kabla ya maradhi haya msikitini, utapata ujira wa kusali tarawih msikitini hata kama unaswali nyumbani. Kama wewe kawaida yako ulikuwa ukiswali jamaa, utapata ujira wa jamaa hata kama unaswali nyumbani. Sayyidina Al-Bara ibn Azib asema Mtume amemwambia sallallahu alayhi wasallam, idha laqiya almuslimu akhahu, pindi muislamu atakutana na ndugu yake, fa akhadha biyadihi, akawa atachukua kwa mkono wake, yani akawa atamwamkua kwa mkono, fasafahahu, akawa atamwamkua kwa mkono, tahatat anhuma dhunubahuma kama yatahata alwaraqu min ani shajarati alyabisati fi yawmi rihin asifin. Asema pindi mmoja wenu atamsalimia mwenzake kwa mkono na kumwamkua, basi zile dhambi zao baina yao, dhambi waliokuwa nazo zitakuwa ni zenye kuanguka kama mfano wa majani yanavyoanguka katika siku ambapo kwamba kuna upepo mkali. Yani madhambi yote aliyokuwa nayo yule Muislamu ambayo kwamba ameyatenda katika siku yake, kwa kusalimiana na ndugu yako, kumwamkua ndugu yako, yale madhambi yote yanatoka. Haya ndio mafundisho ambapo kwa Mtume amelea vijana ndani yake, na mimi na wewe katika vijana tutaka tujiinue na tujikuze katika mafundisho kama hayo, Ili keshoke tuwe tutakuwa ni katika vijana ambao kwamba wameleleka kiswahaba, vijana ambao kwamba wameleleka katika madrasa ya Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Sayyidina Al-Bara ibn Azib akawa yeye mwenyewe anafanya hivyo na anafundisha next generation kama hali kama hiyo. Na mimi na wewe tujifunze, sio kwamba unamchukulia hikdi ndugu yako au unamsalimia kwa juu, na hali kwamba hakuna dharura ya kusalimiana kwa juu. Katika mambo muhimu yenye kujenga undugu na kujenga ukhuwa ni kusalimiana kwa mikono. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, muislamu ni yule ambaye waislamu wamesalimika kutoka na ulimi wake na mdomo wake. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba ili usalimishe watu kutoka na mdomo wako na mkono wako, wape salamu kwanza, waambie salamu alaikum, amani iwe juu yenu. Hapo yule mtu ako na imani kwamba wewe hautamuudhi. Kijana mwenzako ana imani kwamba wewe umempatia amani, na ukamwamkua kwa mkono, inafuta madhambi na inaondoa hikdi iliyokuwa kati yenu na chuki na bughdha iliyokuwa ndani yenu. Haya ndio mafundisho ambayo kwamba masahaba vijana wafundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ikafika kwetu sisi, na mimi na wewe katika vijana twahitaji kuimplement. As-sahabi al-jalil Al-Bara ibn Azib amefariki mwaka 72 kutokana na hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika mji wa Kufa, katika uongozi wa as-sahabi al-jalil Mus'ab ibn Umair. Wakati huo yeye ndiye alikuwa kiongozi katika mji wa Kufa. Na huyu Mus'ab ibn Umair, hata kama hatutamzungumza kama sahaba kwa sababu alikuwa na umri mrefu na umri mkubwa, lakini hawa vijana wote tunaongelea ama wengi katika hasatan maansar, wote ni natija na matunda yake yeye Sayyidina Mus'ab ibn Umair. Unasikia fadhila za Al-Bara ibn Azib, unasikia fadhila za Anas ibn Malik, unasikia fadhila za Sa'd ibn Abi Waqas, unasikia fadhila za Umair ibn Sa'd, unasikia fadhila za Umair ibn Abi Waqas. Hawa masahaba wote tuna mention, tunawataja, tunazungumza, tunataja utukufu wao, wote ni natija na matunda ya Mus'ab ibn Umair. Yani hii ndio umuhimu wa da'wa. Mtume ashasema adalu ala alkhairi kafa'ilihi, mwenye kujulisha watu khairi kama alofanya. Wewe ukitumikia hii dini, yeyote atakayefuata mafundisho yako baada yako, utakuwa unaongezewa kwenye akaunti yako, benki yako ya akhira, unaongezewa hisabu. Yeyote anayefanya, yeyote anayesoma kwa kisomo chake akamfundisha aliyokuja baadaye, umefundisha mtu Qurani, yeye akamfundisha mwenzake, akafundisha mwenzake, wale wote thawabu zao ni zako wewe. Kama vile masahaba hao wote thawabu zao anapewa kama hizo bila ya kupunguziwa, anapewa Sayyidina Mus'ab ibn Umair radhiyallahu anhu wa arda. Ahibati fillah, huyu ndio sahaba wetu wa leo Al-Bara ibn Azib. Katika jihad, katika kujitolea katika vita ni shujaa, na katika kusoma amesoma katika madrasa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akapokea hadithi 305 kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallama. Hawa ndio vigizo vyetu, hawa ndio role model wetu, hawa ndio tutaka tuwaige. Atuambia Mola, ulaika alladhina hada Allah fabihudahu muqtadih. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.
خير القرون مواقفا ومثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قالا، كانوا هنا يسقون غيم حياتنا، فمضوا وفينا ذكرهم يتعالى. رحلوا وألقوا في الضمير سؤالا، هل مثلهم نجم سما وتلا؟